Shida ya mahusiano. Mahusiano ya viongozi kwa viongozi sio mazuri. Mahusiano ya viongozi na wanachama sio mazuri. Hata mahusiano ya viongozi na wananchi nayo sio mazuri. CCM oye! Wanasema ficha uchi. Haya. Na mimi kujificha sitaki, nataka niwe mzazi. Nizae uzao wa pacha. Si ndio? Sasa ndugu zangu, kwanza niwaambie, siasa ni watu na siasa ni mahusiano. Ukijua hivyo vitu viwili kwamba siasa ni watu, siasa ni mahusiano, utatakiwa kuwa kwenye mahusiano mazuri na makundi mbalimbali ya kijamii, kwa sababu mtaji wa siasa ni watu. Mtaji wa siasa, sisi tuko kifua mbele ukilinganisha na vyama vingine, mtaji wetu ni watu, kwamba watu wanakiamini kichama, watu wanakikubali kichama. Sasa kama mahusiano yanakuwa shida, tunawezaje kutengeneza namba kubwa ya watu? Hatuwezi. Mahusiano, kuna mtaa wa Makoka A na Makoka B hawako sawa. CCM oye! Makoka A na Makoka B hawako sawa, na yote ni mitaa ya CCM. Hamuoni kwamba hapo ndio mnawapa nafasi?
Vita vya panzi.
Vita vya panzi, furaha nani? Kunguru. Sisi kwa sisi tunapigana wenyewe kwa wenyewe, watoto wa mmoja tunapigana. Wale ndugu zetu wanatuangalia wanasema pale tunapita kilaini kabisa. Kwa nini? Wale wenyewe kwa wenyewe hawako sawa. Yaani sisi tunapozungumza hivi na wenzetu nao wanapanga mkakati, wanafanya research, wanakuja na taarifa zilizo sahihi kwamba CCM pale mtaa A na B hawako sawa. Sasa kimkakati sisi pale tunapita, tunawagombanisha hao, tunawagomanisha hao, watapigana wenyewe, sisi tunachukua kura zetu tunaondoka.
Kunguru anaokota.
Mahusiano si mazuri, na mahusiano haya, kama baba kwenye nyumba hayuko sawa, watoto hawezi kuwa smart. Kama baba kwenye nyumba hayuko sawa, kwa sababu Biblia inasema baba ni kichwa cha. Sasa kama kichwa hakiko sawa, kwa sababu kichwa ndio injini, si ndio? Kichwa ndio kila kitu, si ndio? Kwa sababu ufahamu uko hapa, kuona kuko hapa, kusikia kuko hapa, kusema kuko hapa, kunusa kuko hapa, kila kitu kiko hapa kwenye kichwa.
Kuona,
Kuona hapa, kutamani hapa.
kutamani.
Sasa kama kichwa hakiko sawa, hivi kweli kwingine utakwenda vizuri? CCM oye! Wangapi wananielewa? Wanyoshe mkono. Sasa niwaombe, mahusiano haya yameleta shida. Kuna kipindi jumuiya na chama ngazi ya kata haikuwa sawa, UWT. UWT na chama kupitia katibu hamkuwa sawa, katibu wa UWT na katibu wa chama. CCM oye! Wanasema mafahali wawili hawakai zizi moja, si ndio? Sasa naomba hivi, huo ufahari wenu weke pembeni. CCM oye! Nimezungumza, naomba ukae katibu. Kuna swala la hamasa. Hamasa ipo, yaani sehemu ambayo ina hamasa, ukifika tu unajua hapo kuna hamasa, wala una sababu ya kutafuta miwani yenye lenzi kubwa ili uweze kuona. Yaani ukifika, yaani hapa chama kiko, jamani, hii Makuburi, hii sio Masaki. Unajua kule Oysterbay na Masaki kule ile hamasa iena kama sisi kwetu huku inakuwa inakosekana kwa sababu kila mtu kwenye geti, unaona.
Kutoka nyumba moja kwenda nyingine, hatua. Lakini sisi hapa tuko kijamaa zaidi na tunaishi kijamaa, lakini hamasa hamna. Hamasa kwanza, jumuiya ndio zenye wajibu wa kuleta chachu ya hamasa. Jumuiya ya vijana kimya, chipukizi sijaona kabisa. Wazazi wenye wajibu wa kuzaa, uzao wenyewe wa mashaka. UWT jeshi kubwa silioni. Hilo jeshi kubwa liko wapi? CCM oye! Hamasa, ngoja niwaambie ndugu zangu, kwa kata hii, ili kuonyesha uhai wa chama na watu kuamini kwamba CCM ipo na inafanya kazi, na hamasa ndio ishara ya kwanza kujua kwamba chama hapa kipo na kinakubalika na kimeshika hatamu. Hata kama diwani ni upinzani, lakini tunatakiwa tufanye hamasa, yaani hata ile gap ya kuonekana kuna upinzani hapa isiwepo.